Yohana 1:45.
Yes.
Siku iliyofuata Yesu aliamua kwenda Galilaya, akamkuta Filipo
Ehe. 44, nimesema uanzie 44.
44.
Yes.
Basi Filipo alikuwa mwenyeji wa Bethsaida,
Basi alikuwa mwenyeji wa Bethsaida.
mji alikotoka Andrea na Petro.
Ehe.
Filipo naye akamkuta Nathanieli na kumwambia,
Filipo akamkuta Nathanieli na akamwambia. So ni kumkuta, alimkuta, akamwambia maneno gani?
tumemwona yeye ambaye Mose aliandika habari zake katika Torati
Tulimwona yeye ambaye Musa aliandika mambo yake katika Torati, tumemwona.
na ambaye ni mnabii waliandika kumhusu,
Na ambaye ni mnabii waliandika kumuhusu yeye. Sijui wewe umeandikiwa habari gani kukuhusu.
yaani Yesu wa Nazareti.
Ni Yesu wa Nazareti, wakazungumza habari zake, jinsi ambavyo ilikuwa imeandikwa na jinsi ambavyo ilikuwa imenenwa. Wewe katika maisha yako sijui ni habari gani imeandikwa. Sijui watu wanazungumza wanasema wewe ni nani. Pengine wanazungumza wanasema ya kwamba yule ni victim. Pengine wanasema ya kwamba yule hawezi akaendelea. Pengine wanazungumza wanasema yule ni kitu chochote, yule hana chochote, yule hawezi. Pengine hayo ndio maneno anayazungumza, lakini leo tutayabadilisha katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. And your story will change from today. In the mighty name of Jesus.
46.
45 pale Yeisha bado.
Aha. Yesu wa Nazareti mwana wa Yosefu. 46.
Yeah.
Nathanieli akauliza,
Nathanieli akauliza maswali.
Nazareti je,
Akauliza Nazareti je? Hiyo ni swali, question mark imewekwa hapo. Nazareti je?
kitu chochote chema chaweza kutoka Nazareti?
Kitu chochote chema kinaweza toka Nazareti?
Filipo akamwambia, njoo uone.
Filipo akamwambia, ni kwa sababu wewe haujaamini, njoo uone, come and see. There are some people who will come and see your victory in the name of Jesus.
Yes. Yes, Jesus.
Kuna watu watakuja kushuhudia ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Akamwambia ni kwa sababu hawaamini, come and testify. Come and testify. Kuna watu watakuja kushuhudia makuu ya Mungu kuanzia siku ya leo katika maisha yenu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Yesu alipomwona Nathanieli
Yesu alipomuona Nathanieli, Yesu mwenyewe alipomuona yule ambaye alikuwa anazungumza mabaya juu yake,
anakaribia, akanena habari zake akasema,
akanena habari zake, akasema nini?
tazama huyu ni Mwisraeli kweli kweli,
Tazama, huyu ni Mwisraeli kweli kweli, hana hila ndani yake.
hana hila ndani yake. Nathanieli akamuuliza, umenifahamuje?
Nathanieli akamuuliza maswali, umenifahamu namna gani? Umejijua namna gani? Kuna watu ambao wako hapa haujui jinsi ambavyo umejulikana. Kuna mtu alichukua nywele zako akapeleka pengine kwa wachawi na waganga au kujua, hiyo habari hauna. Kuna mtu alichukua nguo yako na ikapotea hivyo hivyo, hujui ilienda wapi. Hiyo habari inajulikana na mtu mahali, kwa sababu alichukua akaenda akakuharibu maisha yako, aharibu destiny yako, habari yako ikajulikana pale, ikaandikwa vile.
Yesu akamjibu,
Yesu akamjibu. Yesu hakuwa na Nathanieli, hawakuwa pamoja, lakini the spirit walikuwa pamoja. Alikuwa amemuona, alikuwa amemtambua, alikuwa amejua ndugu yake amezungumza nini na amenena nini. Kuanzia siku ya leo, Mungu akufungue macho ya rohoni na uanze kujua maadui zako ni akina nani katika jina la Yesu Kristo. Watakapokuja na njia hii, unasema ninakujua. I know you, I know you, I know your agenda, I know your agenda. Na unaanza kuharibu agenda zake katika jina la Yesu. Akasema nini Yesu juu ya Nathanieli?
Yesu akamjibu, nilikuona ulipokuwa bado uko chini ya mtini.
Yesu akamwambia, ulipokuwa kule mtini kule chini ukizungumza habari zangu, nilikuwa hapo, nilikuona, nilikuona.
Kabla hata Filipo hajakuita.
Kabla hata Filipo hajakuita nilikuona, I saw you. Kabla ya kuita nilikuona. Siku wote maandiko inasema ya kwamba Reverend, ya kwamba Mungu anatafuta watu Ni watu wa Mombasa ndio wanakuanga hivyo. Wakisikia kwamba injili imekuja pale Tononoka Mombasa, hey, amekuja Tononoka mwenye paa, wanakimbia Tononoka. Wakisikia kwamba amekuja kule stadium tuko naye kule, hao amekuja, powerful man of God amekuja, amekuja. Kwani huyo Yesu ambaye amembeba si bado ni huyo huyo? But kwa sababu ya neema, neema ziko tofauti. Kwa mfano sasa, kama mtumishi wa Mungu aliyekuja Benny Hinn, yule ni mtumishi wa Mungu ambaye ameinuliwa kwa kiwango ya juu. So hata tukienda, hata sisi wachungaji, si wengine walienda, hata mimi nilitamani nifike. Kwa sababu gani? Ako na higher authority. Mtu kama yule sasa sisi tunaweza enda, kwa sababu hata mchungaji wako hawezi akakataa. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko inasema kwamba watu wangu wanaangamia ni kwa sababu wanakosa hekima na maarifa ya kusoma neno la Mungu. Wakati utasoma the word of God and study the word of God, you will know the truth and the truth will set you free. Praise the Lord. Lakini kwa sababu neno haliko ndani yako na wewe ni mwanadamu umekuja kanisani, ndugu atakuja aseme ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana. Unasikia ni sauti ya malaika, si malaika wa mbinguni, ni malaika hapa duniani. Akija ikwambia oh, rikaya tosukitu, sio anazungumzana, anakuambia ndani, nasikia roho wa Mungu ni kama anataka tuoane. Muoane mwende wapi? Siku si kidogo tu mmechukuana, hata mchungaji ajui, mmechukuana, mnapatikana Githurai, uko na mimba. Kwa sababu the word of God haiko ndani yako na the truth ndani yako haipo. Let us walk in the Spirit. Let us study the word of God. Let us read the word of God. The word of God ndio the prophecy. Neno la Mungu hiyo ndio unabii. Neno la Mungu hiyo ndio njia. Wakati mtu atakuja anza kukudanganya utajua because you are in spirit. Lakini ukiwa in flesh utadanganywa in flesh na utaingiana in flesh. Tutakupata na watoto 10 na hujaolewa, bado uko na mama na baba. Sema God forbid. Mbona umenyamaza hivyo? Kwani ni nyinyi? Si nyinyi, si ndio? Sema si mimi. Na wewe ndugu, kwa mahali hapo unanyemeleanga watu wa kwaya, achana nao kwa jina la Yesu. Na si kwaya peke yao. Ukiona wako hapa kanisani wanamtumikia Mungu, unakuja kuwa ni devil, unakuja kuharibu maisha yao. Hapana. Kama unataka kuoa na kuolewa, itakuwa ni wacha iwe ni topic nyingine kwa jina la Yesu. Siku nyingine tutakuja tu. Reverend atapanga about the marriages, vitu kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. So today lazima ufahamu ya kwamba anointing inapokuja juu yako si anointing ambayo ni ya kukuweka chini, ni anointing ambayo ni ya kukuweka juu, ni anointing ambayo itakupatia ukweli katika maisha yako, ni anointing ambayo itakuweka katika sehemu yako, itakuweka katika line ambayo ni ya baraka zako, line ambayo ni ya muujiza wako, line ambayo ni ya kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Haiwezi kukupoteza, haiwezi, katika jina la Yesu. Nataka unisomee kitabu kingine hapa katika jina la Yesu, James 5:14. James 5:14.
Yakobo 5:14.
Yakobo 5:14. Mambo haya ambayo tunayafanya, hatufanyi mambo ambayo yako nje ya neno la Mungu. Hapana, tunafanya vitu ambazo ziko ndani ya neno la Mungu. Hizo ndio vitu tunazifanya.
Amen. Yakobo 5 tusome mstari wa Je, kunaye yeyote miongoni mwenu
Wa 14. Je, kuna yeyote ambaye yuko miongoni mwenu, wana believers, miongoni mwenu yuko aliye mgonjwa, ambaye ni mgonjwa?
aliye mgonjwa?
Inaweza kuwa ugonjwa si ugonjwa wa afya peke yake. Yaweza kuwa katika biashara yako kuna ugonjwa, yaweza kuwa katika ndoa yako kuna ugonjwa, yaweza kuwa katika huduma yako kuna ugonjwa, yaweza kuwa katika jamii yenu kuna ugonjwa wa mwelewano. Ugonjwa uko sehemu nyingi. Pengine ni magonjwa katika masomo ya watoto wako, hakuna school fees. Pengine ni magonjwa katika financial breakthrough, fedha, haupati fedha, hiyo ni ugonjwa. Fedha na mali ni za Baba, na mimi pia ni wa Baba. Ni kumaanisha kwamba fedha lazima iwe zangu na lazima nipate. Ikiwa miongoni mwenu yuko mgonjwa,
Basi inampasa awaite wazee wa kanisa wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
inapasa ikiwa mtu kama huyo yuko katikati yetu, awaite wazee wa kanisa na wampake That's why mahali popote kanisani kukiwa hakuna elder, mahali hapo kuna shida, kwa sababu kutakosekana elder wa kusema maneno kama yale yule mzee amesema. Amesema maneno ya maana sana, na nikasema kwamba hii ibada sasa hata tungemalizia hapo ingekuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amesema maneno ya maana na maneno ya kutusaidia sisi ambao tulikuwa mahali hapo, na akatupa njia na mwelekeo kwa ajili ya kuheshimu watumishi wa Mungu. Lakini leo hii Mungu atusaidie.